Wapiga kura. Naye amesema mabadiliko ya katiba ya CCM ya mwaka chini ya mwongozo mwenyekiti wa chama hicho
Mpe hii 300 iliyobaki, hii nauli yangu hiyo.
Sasa baada huyo tutasikia paka wanaosumbuaga watu usiku.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umelenga kuongeza idadi ya wapiga kura
Haya,
Hawa paka
waliokuwa
nauli yangu ya bajaji.
wanafanya watu hawalali usiku, wengine chooni hawaendi, wanatafuta makoko.
ili kupanda taswira pana ya maoni ya wanachama na kudhibiti mianya ya rushwa. Dar es Salaam.
Lipa mwenyewe.
Watendaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wametakiwa kutekeleza majukumu kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya
Asante sana, Mungu akujalie. Amina, amina. Jamako jikesha kweli.
Hapo saa 7 usiku, saa 8 hautoki.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Balozi Emmanuel Mkude wakati akifungua mafunzo ya watendaji wa uboreshaji wa daftari hilo mkoani Morogoro.
Nyumba zetu za Uswahilini hapo nakutagiza watoto. Sasa watu washangaa paka analia, lakini kishindo chake kikubwa sana juu ya bati. Ile ndio watu wa hofu ile hawatoki, wanajua wanga.
Mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia Katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi wa Rais, wabunge na madiwani na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Sasa si wale paka shume wanakamataga hadi kuku wale wadogo vifaranga. Huyo paka shume huyo. Achana ule paka wa Masaki, huyo atoka kanyama hapo achukue ngumi.
Mjumbe wa tume, Mjumbe wa makao makuu Rais amewataka watendaji hao kusoma katiba na sheria ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Huyu hapa. Hapo anakuomba yani.
Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji maelekezo na miongozo yote
Huyo sio mwizi huyo. Sasa baada huyo utamsikia yule mbuzi aligoma kwa bwana, shika kwanza hiyo.
Asante sana, asante sana.
inayotolewa na tume ili kazi yenu
Mungu akujalie.
Utamsikia yule mbuzi beberu.
ifanyike kwa unadhifu na kwa haki.
Achana yule mbuzi aligoma kwenda, huyo anaitwa beberu. Amba.
Baadhi ya maafisa waandikishaji wa halmashauri wametoa wito kwa wananchi kujitokeza kujiandikisha na
Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu ameshawachukua na kuwajalia mbele ya haki, lakini kuna watu ambao wamepoteza sifa za kuwa wapiga kura. Kwa ufupi, haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukiangalia na kujifunza namna gani ambavyo tutaboresha zoezi hili.
Yule beberu huyo. Hapo kulikuwa kuna vita kubwa hapo.
Zoezi hili linaenda sambamba na kuandikisha wapiga kura wapya.
Sasa baada huyo utamsikia njiwa anaitwa Tetele, huyu njiwa maarufu sana huyu.
Lakini pia tafsiri ya wale waliokuwa hawajajiandikisha kwa miaka ya nyuma, lakini pia na wapiga kura wapya ambao wameshajipatia sifa mpya ya miaka 18 na kuendelea.
Wenye sifa za kujiandikisha wajitokeze kwa wingi, kwa maana kwamba hii ndio fursa pekee ambayo wamepewa kwa ajili ya kujiandikisha ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu.
Kagera.
Huyo njiwa anaitwa Tetele.
Wakazi wa mkoa wa Kagera hususan wale wa manispaa ya Bukoba wametakiwa kuunga mkono ujenzi wa mradi wa kimkakati unaojumuisha ujenzi wa soko kuu, barabara, stendi ya kisasa pamoja na kingo za mto
Njiwa pori huyo. Sasa baada ya njiwa pori utamsikia uchura kaingia chumba cha mtu maji mengi, vyumba vya Deraisi kwa mwezi 10,000 umeme 5,000. Sasa tutafanyaje? Vyumba vya 40,000 hatuviwezi.
Mwanza.
Sasa msikize jamaa akalipia kodi ya miezi 6, hata mwezi hajamaliza mvua zikaanza.
Amesema hayo wakati wa bodi ya barabara kumpongeza kuwa ujenzi wa mradi hiyo ni kichocheo kikubwa cha uchumi na kuwataka wakazi wa mkoa huo kutokuwa kikwazo wakati ujenzi huo utakapoanza.
Mvua imenyesha sio kama dakika 10 hivi. Kurudi nyumbani anaona chumba kina wageni. Wageni wenyewe ndio hao hapa. Sasa hapo ndio upige maji kwa. Unaona wanatulia kidogo. Umewasikia mjomba halali tena anashangaa bwana huyu. Sasa baada huyo
Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Godfrey Mtwera amesema maandalizi ya awali kwa ajili ya mradi huo yanatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu na hatua iliyopo ni taratibu za kutafuta wakandarasi.
ndio tunakuja kwenye hawa watoto. Mtoto wa Masaki analilia sambusa za nyama, huyu analia kibosibosi. Sikilize vizuri.
Kwa hiyo saa hizi tupo kwenye kutafuta kandarasi ambayo miradi hiyo inategemewa ianze kutekelezwa kuanzia mwezi wa 5 mwaka 2025 na ikamilike ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Baadhi ya wakazi wa manispaa hiyo wakiwemo wafanyabiashara wa soko kuu la Bukoba ambao watatakiwa kuondoka ili kupisha ujenzi wa kisasa.
Huyo mtoto wa Masaki huyo. Huyu analilia sambusa za nyama.
Wamefurahishwa na tangazo la kuanza kwa miradi hiyo.
Sambusa za viazi hali tunazokula sisi zile. Ndani kuna kiazi mbatata kikubwa na vitunguu.
Mradi wa ujenzi wa miundombinu Benki ya Dunia kwa zaidi ya shilingi bilioni 20 chini ya mpango wa DAPTIP utahusisha ujenzi wa barabara ya kilomita 10.7, kingo za mto Kanoni zenye urefu wa kilomita 7.3, ujenzi wa stendi kuu ya mkoa pamoja na uwekaji wa taa 300,000.
Sasa baada huyo utamsikia mtoto wa Uswahilini anaolilia maandazi na vitumbua asubuhi saa 12. Nyumba nzima watu wameamka.
Washington DC. Rais Donald Trump wa Marekani amezidi kuchochea mvutano wa kufukuta kati yake na Rais Volodymyr Zelensky baada ya kusimati katika
Bwana tusiseme bwana chekesa vitu vangu.
Zelensky wa Marekani kutoa matamshi baada ya Rais Zelensky kushutumu kutokubali kushawishika na kile alichokiita habari potofu za Urusi. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akimlilia Zelensky kufanya haraka kuingia makubaliano ya kuimaliza vita ama ajiandae kuipoteza nchi yake.
Nyumba nzima watu wameamka. Anakwambia ulali, unaweza ukahama hiyo nyumba.
Matamshi yake yanafuatia yale ya awali
Hiyo nyumba unahama, maana mtoto sio mara moja, sio mara mbili.
Ukraine kusema Zelensky.